Ukujikutita njereologa na ntari kurau hii imwari.
Hii ni Mtoro TV.
Hakika inafurahisha na inaleta ishara nzuri wa mustakbal mzuri wa mafundisho yetu ya dini katika kanda yetu hii. Hali ya utulivu, kasida zilizosomwa, dufu zilizopigwa, sakina iliyopatikana, utulivu uliopo. Kwetu Amu kuna mneno, kuna msemo nasema, usione chaolea kimeundwa, sio? Hakuna kinachotembea bila ya kuundwa, hakuna kinachostawi bila kusimamiwa, hakuna kinachofanikiwa bila nyuma yake kuwepo na juhudi za kufikisha mafanikio ambayo yamepatikana. Alioanza mukaddima Sheikh Muadh ametueleza vizuri alaka na juhudi za walimu, na lau kama sio juhudi zao tusingekutana sehemu kama hii, lau sio kupoteza muda wao na kuacha mingine kushughulika katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo katikati kuna vitu vingi wamekutana navyo hatuvioni sisi binadamu. Wakati mwingine wingi wetu hatuangalii juhudi, sisi tunaiangalia ni output, kilichofanywa, kilichotokea kutokana na juhudi iliyofanywa. Lakini walioumia lazima tufanye hafalati kama hizi, tuwaeleze kwamba nyuma ya haya kuna Al-Habib Said Ali Badawi, kuna Al-Habib Said Muhammad Bahsan, kuna Al-Habib Said Alwi ambao hawa ni walimu zake Sheikh Ramadhani, kuna Al-Habib Aidarus aliyemlea ruhiyan, aliyemlea kwa suluki zake na adab na kumpa alizompa za wahbi ambao wenyewe wanazijua. Hapa ami yangu amenituma nisiseme sana, na ameniambia wakati uchungwe, kwa sababu wanataka watabaruk tupate matunda tofauti. Hapa tuna watu kutoka maeneo tofauti, akiwemo ami yangu, ndiyo kichwa chetu na ndiye makamu ya Habib Saleh sasa hivi, kwa sababu yeye anamkaimu babu Said Ahmad Ahmad Badawi. Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba ndio sahibu makamu wa riadha. Riadha ni ya Habib Saleh. Na fakhri, na Mwenyezi Mungu atampa himma, ampe na afya, ampe na umri aweze kuyatekeleza na kuyasimamia. Na babu Mwenyezi Mungu ampe shifa, ampe afya, atunufaishe na uhai wake. Amekuja pamoja na ndugu zangu na ndugu yangu hapa Said Aidarus, huyu ndo mwenye Aidarus, Said Aidarus bin Said Muhammad Bahsan bin Al-Habib Ali Badawi Jamal al-Layl. Kuja na Said Hassan bin Said Abu Bakar,
Said Ali bin Said Muhammad Abubakar, naam.
Naam,
Said Abubakar ndio.
Said Muhammad Said Hassan bin Said Abu Bakar Mihdhar Al-Husaini. Huyu ammi anakuwa ni mjombake, Ammi Abubakar Din ni mjombake, ni babu yake, ni mjomba wa baba yake. Mimi ndugu yangu kwa pande 4 5, ndio tulikuwa tunaelezana kizazi. Amekuja na Sheikh Omar bin Muhammad ambaye ni mtaalamu, ni mwalimu wa siku nyingi pale Malindi na anasimamia harakati za kielimu, ni mmoja katika mdau wa kuendeleza elimu. Haya mambo ni ya kwake. Aliyoyaona hapa ameona mingi zaidi ya haya aliyoyaona kwenye macho, kwa sababu ni fani zake hizo. Tuna waliotoka sehemu tofauti tofauti. Tuna timu iliyotoka Mambrui ambayo inaongozwa na mtoto wangu Said Musaffa akikaimu makamu ya babake na ya babu yake Said Ishaq al-Mu'taman bin al-Imam al-Rahil bin Sharif Said al-Bid, akiwemo Ustadh Sheikh Fadil al-Alim wetu, akiwemo bodyguard Abudi, usingizi umemzidi, akiwemo na Hamadi. Tuna timu ya kutoka Lushoto akiwemo na Said Saleh, naye amelala mpaka nimesijamuona. Tuna Said Saleh Bafagi ambaye amekuja pamoja na timu ya kutoka Riadha, amefungamana na Abu Bakar, na timu ya kutoka Lushoto ikiongozwa na ammi yangu Said Saleh bin Hussein, lakini naona amezidiwa na uchovu, amepumzika, simuoni hapo, lakini tupo naye katika mizunguko ya hadhara hizi, na timu ya kutoka maeneo tofauti, kutoka Mwanza Sheikh Gicha na mtoto wake Mwana Uthman na walioambatana nao. Tuna timu ya kutoka Babati, tuna Darweshi Adam hapa na Sheikh Mujahid. Insha Allah tutawakilishwa na wachache ambao watakao kutupa faida na watakao kuipamba hadhara hii kama tunavyoona utulivu. Mimi nisisitize tuzungumze kwa uchache ili na wengine wapate nafasi ya kuzungumza hapa. Inshallah nitamwamsha Sheikh Ali Al-Awsat ni Sheikh Omar Dima. Huyu babake alikuwa ni pacha wa Sheikh Ramadhani Sungu. Babake Sheikh Omar Dima alikuwa ni khadim ya Al-Habib Ahmad Al-Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal Al-Layl. Kama alivyokuwa Sheikh Ramadhani ni khadim wa Al-Habib Aidarus, basi huyu baba yake alikuwa ni khadim wa Al-Habib Ahmad Al-Badawi, na athari yake inaonekana kama athari ya Sheikh Ramadhani inavyoonekana. Basi tumpe nafasi atupe machache insha Allah. Karibu Sheikh Ali.
Ukujikutita njereologa na ntari kurau hii imwari.
Hii ni Mtoro TV.